Hello, karibu kwenye One Stove Cooking. Leo nataka nikuonyeshe njia tofauti ya kupika nduma. Nimejaribu mara yangu ya kwanza na nimeenjoy na nimerecord process yote. Sababu sitaki kila time ukisikia nduma umeanza kufikiria nduma na chai, hapana. So tunaita nduma combo. Na kwanza tunaanza na kuchemsha nduma iive before tuikaange. Sawa sawa, weka chumvi kidogo kwa sababu usipoweka chumvi baadaye nduma haitakuwa na chumvi ndani and you don't want that. So ikichemka hivi nitakuonyesha viungo zenye tunaenda kutumia kwa sasa hivi. Haya, na tuende. Kwanza kabisa nduma, mabenda, pilipili, optional kabisa, tomato, eggplant ama biringanya, tunguja, optional, lakini tamu, jaribu, vitunguu, cabbage, hii tutatumia baadaye kama salad. Alafu tuna kitunguu saumu, muhimu sana kwa chakula. Hebu sasa na tuandae viungo zetu kwa pamoja. Haya, na hapa tumeanza kutayarisha chakula chetu. Kitu moja sijakwambia ni kwamba tutatumia chumvi, very obvious, na mafuta. Alafu pia kama una viungo zako specific zenye unapenda, go crazy, go crazy, go crazy, you know your taste. Ongezea kila kitu, everything goes. And I'm just using what I have in the house right now, and I'm just trying to have fun, yeah, with my favorite vegetables. So kila kitu tutaweka yote pamoja at once. So hakuna maana ya kuweka hizi vitu kando kando. Just put everything together, everything goes. I love it.